Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wake Bwana Mtume. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na sisi pia tuwafiki tuwe miongoni mwa watu wema ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume. Naam, ndugu zangu Waislamu, darasa letu la tauhidi linaendelea, darasa la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya kuingia kwenye unwani mpya, kuna mmoja miongoni mwa dada zetu ametutumia ujumbe, anauliza miongoni mwa makundi yetu ya Kiislamu. Nikapenda ndugu zangu ambao tunashirikiana nao katika makundi wa rekodi sauti hii waitume kabisa moja kwa moja. Anauliza kwamba je, inajuzu mtu kufanya kazi na majini, kuyatumia majini? Akatoa hoja kusema kwamba hayo majini labda yanamwamrisha mtu mambo mazuri, kusali, kutoa zaka, swaumu. Yani majini yanamwamrisha mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo inajuzu sasa kutaamal nayo, kufanya kazi pamoja nayo. Naam, jibu lake ni hili. Kwanza, jambo la kwanza, haijuzu kwa Muislamu yeyote kukaa na jini ndani ya mwili. Haijuzu kwa Muislamu kukaa na jini yoyote ndani ya mwili wake. Na majini wema, majini wako kama sisi tulivyo. Kuna majini wema na majini waovu kama jinsi sisi tulivyo. Kuna baadhi ya watu ni wema na watu waovu. Na kawaida majini wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu ndani ya Qur'ani, kawaida hawakai kwenye mwili wa binadamu yeyote. Na haya mashaitani, ndugu zangu Waislamu, wako ni wajanja. Ni wajanja kwa sababu huwa wanakaa kwenye mwili wa mtu, alafu wanafanya ujanja kwamba wanakuamrisha mambo mema, Na unasikia mtu anasema ewa, niko na jini langu lizuri, jini la fulani ni lizuri, ni jini linaamrisha mambo mema, swala. Haya ni mashaitani. Sasa wanapokuamrisha swala, sijui swaumu, hii ni katika mitego yao ambao huwa wanakutega, kwa sababu kadiri utakavyokwenda unawazoea. Wakishaona tayari umeshakuwa unawatii katika hayo mambo, sijui anakuamrisha swala, sijui anakuamrisha fanya hivi, hivyo hivyo. Ukishawazoea na tayari na wao wakishakuzoea, watakuja kukuamrisha kufanya mambo maovu ya ushirikina. Ndio si walivyo, ni wajanja. Asisemi kwamba eti wananiamrisha mema sijui, hapana. Kawaida jini mwema huwa akai kwenye mwili wa binadamu akamsumbua, au ni wakusomewa waondoke haraka. Kwa hiyo hilo ndo jibu, nadhani ndo ilikuja hivyo kama nitakuwa sijakosea. Limeendelea swala la ndugu yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jini mwema huwa akai kwenye mwili wa binadamu. Wote ambao wanakaa kwenye miili ya binadamu ni mashaitani, au wanafanya kazi na makuhani na wale wafumu. Majini wote au wenye kukaa kwenye miili ya binadamu, kazi yao ni kufanya kazi na wafumu.
Hapo hapo kidogo.
Anaamini sana elimu ya majini. Jibu lake mwambie aachane na hayo mambo. Hayo majini yatampelekea kufanya mambo ya shirki, kwenda kufanya ibada za makaburi, kwenda kuchinja kwa ajili ya majini. Kwa hiyo aachane nayo. Talijibu swali lako. Naam. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo darasa letu la leo, kabla ya kuendelea, kwanza nitapenda na mimi leo niulize kwa wale ambao tulihudhuria darasa. Tulizisoma anwaa za shirki, aina za shirki, shirki kubwa kubwa, aina zake. Tukasema moja ya kwanza ni ipi?
Kwa watu ambao waliohudhuria darasa, anwa'ul shirki al-akbar, aina za shirki kubwa kubwa zina aina zake. Tukasema ya kwanza ni ipi? Naam.
Na kutokumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kutokumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bado kidogo.
Maanake kuabudu kitu kingine isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Naam, kuabudu kitu kingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni katika shirki kubwa. Yule ambaye atakayeabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atambue kwamba tayari huyo ameingia kwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina ya pili,
Kujalia Mungu pamoja na Allah.
naam,
Kujalia kwa
kuomba dua kinyume na Allah,
au kuabudu kitu kingine pamoja na Allah, yani ukachanga ya
niddan, yani kuabudu kitu ukamchanga pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kuabudu mathalan sanamu, hiyo ni shirki kubwa ambayo tukasema ndo shirki ambayo Makuraish, makafiri wa Maka, ndo ambayo walikuwa wanafanya zaidi sana kule Maka. Ile Al-Kaaba ile ya Maka mnaiona, walikuwa wanaizungushia masanamu, na mle ndani kulikuwa masanamu ndani ya Al-Kaaba ndani. Palikuwa sanamu anaitwa Lata na Manata na Uzza, sanamu tatu kubwa kubwa, na Hubal. Walikuwa mle ndani ya Al-Kaaba. Ndio ulikuwa ushirikina mkubwa wa Waarabu, kuabudu masanamu. Wakati mwingine walikuwa wanatengeneza miungu ya tende, miungu ya tende. Umar ibn al-Khattab wakati hajaslimu alikuwa anatengeneza mungu wa tende, Sheikh. Akihisi njaa anafika anamtumia ule mungu. Subhanallah. Akihisi njaa anafika na ule mungu anamtumia. Naam, tukasema nyingine
kutufu makaburi.
kutufu makaburi, kufanya tawafu kwenye makaburi. Kufanya tawafu kwenye makaburi, na hii jambo tukalizungumzia sana, ni jambo ambalo limewasibu sana vijana wetu, hususan vijana ambao wanacheza mipira, wajwere, wanafanya maibada kwenye makaburi, wanakwenda saa 6 za usiku, saa 8 za usiku, wanakwenda kufanya tawafu kwenye makaburi ili wapate magoli, au labda wamrushie kitu fulani, sijui gardie fulani au jwere fulani avunjike mguu. Wanafanya ibada hiyo. Yote hii ni katika shirki, tena shirki kubwa, Sheikh. Naam, nyingine.
Kuchinja kwa ajili ya Allah.
Naam, kuto
Kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi
mtu kuchinja kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kuwachinjia majini ni shirki. Kuchinja kwa ajili ya nani, kama agisi tulivyosema wiki iliyokwisha, kwa ndugu zetu wanachinja kwa ajili ya Isa ibn Maryam, Yesu Kristo, ile ni shirki, Sheikh. Na ule mnyama ambao wanachinja, tukazungumza ule mnyama ambao wanachinja kwa ajili ya Pasaka, wanachinja kwa sababu ya munasaba fulani, ile ni shirki, Sheikh, haijuzu. Lakini mnyama mwingine ambaye atakayechinja kawaida, kitoweo cha kawaida, utafanyaje? Utasema tu bismillah. Ndugu yako ni Mkristo, Sheikh, anakualika nyumbani, alichinja mbuzi, alichinja kuku, wewe utasema tu bismillah, unatumia. Lakini akichinja kwa ajili ya Pasaka au kwa ajili sijui kwa munasaba fulani ambao unaambatana na minasaba ya kimungu, basi Sheikh, usili Sheikh, hiyo ni shirki. Hicho kichinjwa kinakuwa kikuchinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine la mwisho ili tuingie kwenye darasa letu.
Sheikh, swali kadogo hapo kuhusu upande wa kuchinja.
Naam. Naam.
Mkristo anaweza kuchinja akasema bismillah na akachinja ile kuku Mkristo anaweza kuchinja ile kuku akasema bismillah ya na kuku
Naam. Akisema bismillah ni khiari yake.
akakula
Utamla hata kama asiseme bismillah. Utamla, lakini wewe useme bismillah kabla ya kula, useme bismillah. Achinje kuku kabla ya kula, wewe sema tu bismillah.
Lakini akichinja kwa ajili ya Pasaka, usili Sheikh. Pasaka hiyo inakuwa ni ibada fulani, ibada maalum.
Tunasikia darasa nyingi sema mwenye kwa Muislamu haruhusiwi kula chenye amechinja,
Naam. Ni kichinjwa cha ambacho kinaambatana na mambo ya ibada, sio kila kichinjwa.
sio kila kichinja.
Yani Pasaka. Pasaka wanakusudia ni kupanda kwa Yesu, kupanda kwa Yesu mbinguni, si ndio hivyo? Si ndio wanakusudia hivyo? Hiyo ni ibada.
Kama vile unaenda kutembea.
Lakini akichinja kuku, bata, sema wewe Muislamu sema bismillah, mtumie. Naam. Swali la mwisho ili tuingie kwenye darasa. Naam. Wanafanyaje? Wanakata. Ananyonga. Ukimshuhudia ananyonga usili, bi maana huyo atakuwa ni mnyamafu. Naam. Sio wote, sio wote. Ndio. Naam. Naam, tunaingia sasa kwenye darsa letu la leo ambalo ni ashirkul asghar, shirki ndogo. Tumetoka kwenye shirki kubwa kusoma aina za shirki kubwa. Sasa hivi tunaingia kwenye shirki ndogo. Hapo mwanzo tumesoma shirki kubwa na aina zake. Hivi tunaingia kwenye shirki ndogo. Shirki ndogo ni aje? Ashirkul asghar huwa arriya. Shirki ndogo ni mja kufanya riya. Riya si mnaelewa? Riya ni kufanya ibada kwa ajili ya watu wa kusifu. Riya ni kufanya jambo la kiibada ili upate sifa kwa watu, kwa sababu kwenye mjini usemekane kwamba bwana fulani anaswali sana, fulani anatoa zaka sana, fulani kila mwaka anakwenda hija. Unayafanya hayo kwa sababu ya kujionesha mbele za watu. Hiyo ni shirki ndogo, Sheikh, ni riya. Malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala haupati chochote. Ukifanya hivyo haupati chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unafanya ibada ili watu wakusifie. Haufanyi ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka sifa kwa watu, kama walivyokuwa hata baadhi ya ndugu zetu matajiri, anatoa pesa mbele za watu ili asemekane mjini, he, fulani bwana, ni mtoaji. Yeye atoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoa kwa kutaka sifa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yule ambaye anataka liqaa na Mola wake, yule ambaye anataraji kuonana na Mola wake siku ya Kiyama, afanye matendo mazuri, afanye matendo mazuri. Ukitaka kuonana na Mola na Allah subhanahu wa ta'ala, fanya matendo mazuri, na katika ibada yake usimshirikishi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika ibada yake na chochote. Ukitaka kuonana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, shirki ndiyo dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu jitahidi kukipiga vita. Wanajitahidi kukipiga vita kwa hali na mali. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema inna akhwafa ma akhafu alaikum, katika mambo ambayo nayachelea kwa umma wangu na kuokopeeni nyie umma wangu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema ashirkul asghar, ni shirki ndogo, kufanya ibada kwa kujionesha, kufanya riya. Mtu anasali ili watu wamsifu, anatoa kwa sababu apate sifa kwa watu, atoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ye anatoa ili watu Wamseme mjini fulani ni hivi na hivi, ni hivi na vile. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuchelea sana watu wa sampuli ya namna hiyo, kwamba ukifanya jambo hilo la ibada alafu kwa kutaka watu wakusifie, wakueleze, wakuzungumzie mjini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo ni shirki ndogo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haupati malipo yoyote. Wa minashirki al-asghar qawlu ar-rajul, na miongoni mwa shirki ndogo ndogo hizi ni mtu kusema mfano laula Allah wa fulan. Na hili jambo linathibiti sana katika miongoni mwetu, mtu kusema bana, laiti isingekuwa fulani na Allah na fulani. Hili jambo linakuaga au sio? Bana, isingekuwa Mwenyezi Mungu na Ahmad nilikuwa nimekufa. Isingekuwa Mwenyezi Mungu na fulani nilikuwa nimekufa, nilikuwa nimekwenda. Mtume anasema na hiyo pia ni shirki ndogo. Akatuelimisha Bwana Mtume sallam akasema au ma sha Allahu wa shi'ta. Unaposema mathalani, inatokea uko ndani ya basi, alafu dereva anakosea kidogo, alafu mkataka kuanguka labda sehemu, wewe ukasema eba, laiti singekuwa ule dereva tulikuwa tumekwenda na maji, tulikuwa tumekufa. Mtume anatuelimisha asema hapana. Ukitaka kusema sema isingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa juhudi za dereva ambazo kawezeshwa na Allah tungekuwa tungekufa. Sawa? Isingekuwa Allah na dereva kwa juhudi ambazo Allah kamwezesha. Sawa, bimaana zile juhudi ambazo dereva alizifanya kwa kukwepa labda jiwe, kwa kukwepa msinge, ni juhudi ambazo Mwenyezi Mungu ndo kamwezesha. Usisemi kwamba fulani kawezeshwa na nguvu zake, hapana. Isingekuwa Allah na fulani, baada ya Allah kumwafikisha katika juhudi za kukwepa lile jiwe, tungekufa. Ndio Mtume ametuelimisha tuseme hivyo. Usisemi isingekuwa fulani na Allah na fulani, hapana. Usiambatanishi Allah na tukio lolote katika jambo ambalo ni la manufaa au la madhara. Akasema Mtume sallama, la taqulu ma shaa Allahu wa shaa fulan, msisemi asingetaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fulani. Walakin qulu ma shaa Allahu, lakini semeni asingetaka Mwenyezi Mungu kisha, unaona, kisha fulani, baada ya kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tulikuwa tumekwenda na maji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, shirki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo anayachukia ni jambo lake, ukubwa wake kuliweka kwa kiumbe chochote katika viumbe wake. Na ndio maana tukasema katika mambo ambayo Luqmanul Hakim alikuwa anamuhusia mwanaye, alikuwa anamwambia mwanangu, alikuwa anamuhusia usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika shirki ni dhulma unamfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya shirki unakuwa umemdhulumu haki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Jambo lingine, hal yajuzu alhalifu bighairi Allah? Je, inajuzu kuapa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya yote mambo ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye jamii zetu. Ni mambo yapo. Mashekhe walipotuandikia vitabu ni mambo ambayo hata kule kwao yapo. Kule nchi ambazo mnaziita ni nchi za Kiislamu yapo. Na sisi alhamdulillah tumekwenda kwenye hizo nchi tumeyaona, tumewadiriki Waarabu wanaapa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unasikia Mwarabu anakwambia anaapa, unamwambia jambo alafu anaapa, haswa ili Wamasi ndo anapendaga wa Egyptien, anaapa wanabi, wanabi, wa neema, hivyo ni katika viapo vya Waegyptien. Anamwapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa neema hadhi, anakuonesha wa neema hadhi, na hapa juu ya hii neema anaiapia neema fulani, au anaapa kwa jina la Bwana Mtume. Yote haya hayajuzu. Kuapa kwa jina la Mtume, kuapa kwa kitu fulani haijuzu. Man halafa, Mtume anasema man halafa bighairi llah faqad ashraka, yule ambaye atakayeapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, tayari huyo anakuwa tayari kisha mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haijuzu kuapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunatuka hapa, mfano kuna viapo unasikia mtu anaapa wa rabbul Kaaba, wa rabbul Kaaba, na hapa kwa mlezi wa al-Kaaba, na hapa kwa Allah Mungu wa al-Kaaba. Je, hicho kiapo kinajuzu? Ndiyo, kinajuzu. Bimaana unamuapa mwenye ile nyumba yake. Wa rabbul Kaaba, na muapa Allah mwenye nayo al-Kaaba, hiyo inajuzu. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa jina la ule ambaye nafsi yangu, Bwana Mtume, nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye anakusudiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa jina ya yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mikono yake, hiyo inajuzu. Lakini usiapi wa jini, mtu anapa wa jini, hapo haijuzu Sheikh. Kuapa kwa ajili ya jini haijuzu, au kuapa kwa jina la mtume haijuzu. Akasema Mtume swalla sallam, man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yule ambaye anataka kuapa basi aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, amwapie Allah mwenyewe au anyamae kimya kabisa. Unaona jinsi Uislamu wetu subhanallah, yani umeweka mipaka ya kila kitu. Na laiti wallahi tungeufata Uislamu ukweli, kuna baadhi ya mambo mengi tungenusurika kwayo. Yani na hata kuapa, Uislamu umeweka mipaka. Mtu usiapi ukaapa hapa kama vile viapo vya mjini mnasikia. Unasikia mtu anaapa kwa mama yake, sijui hivi, sijui mama. Subhanallah. Sheikh, hiyo ni shirki Sheikh. Mtu anaapa kwa jina la mama yake, haijuzu. Kuapa unaapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, Sheikh, na wengine huwa wanaapa kiapo kusema wallahi wa rasuli.
Mfano wallahi wa rasuli, yani unamwambatanisha Allah na mtume, na hiyo haijuzu. Allah ndo anaapiwa tu. Mja yeyote haijuzu kuapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah ndo huwa anawapia viumbe wake. Basi kama mfano washamsi wa duhaha walqamari idha talaha, hiyo ni viapo vya Allah. Wanahari idha jallaha walfajr walayalin ashr walasr. Allah ndo anaapa kwa viumbe wake, lakini wewe binadamu haijuzu kuapa kwa viumbe wa Allah, isipokuwa ye Allah ndo anaviapiaga viumbe wake tu. Walaili idha yaghsha. Ni Allah tu mwenyewe ndo anaapia tu viumbe, lakini wewe ukiapa, apa kwa jina la Allah tu basi. Naam. Kwa hiyo tunaendelea na mada yetu, ambayo mada nyingine ambayo ni tete kidogo ni mada ya tawassul. Mada ya tawassul. At-tawassul wa talabu shafaa. At-tawassul ni kumuomba Allah kupitia jambo fulani. Kumuomba Allah kupitia jambo fulani, kutaka msaada kwa Allah kupitia jambo fulani. Je, jambo hili linajuzu? Anatuelekeza shekhi wetu Imamu Ibn al-Qayyim, anatuelekeza kwamba tawassul imegawanyika sehemu tatu. Wengine wanachuoni wakaigawa sehemu mbili, ambayo tawassul kuna ambayo inajuzu kisheria kuifanya kisheria, na kuna nyingine ambayo haijuzu kuifanya kwa sababu ukiifanya unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ambayo ukiifanya unakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano tumetoka kuisoma. Naam. Tumetoka kuisoma. Mfano kadua, mfano dua, kuomba dua kupitia maiti. Yani unaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ile maiti, kwamba ile maiti ndo ipeleke ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni shirki, Sheikh. Yani kuomba jambo kupitia kitu fulani, hiyo ni shirki. Hayo yapo katika miji yetu. Na kadiri gisi wanachuoni walivyokuwa wakienda wakitueleza, haya mambo ni mambo ambayo yapo, sio leo tu, hata zama hizo yalikuwepo. Kwa hiyo kuomba jambo, mfano maiti, kuomba makaburi, kwamba yakufikishie ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia hili jambo, hii ni shirki kubwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Hii ndo tawasuli ya kisheria, kumwomba Allah kupitia majina yake. Tutakuja kuona hapa. Na zama hizo Makuraish walikuwa wanafanya tawassul baadhi ya makaburi, masanamu. Alafu wanapoambiwa walikuwa wanamwambia je Mtume, ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa. Muhammad, sisi mbona unatusumbua? Sisi hivi vitu hatuviombi isipokuwa tunaviomba ili maombi yetu vipeleke ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajikurubisha kwa hivi, kwa haya hizi sanamu, ili maombi yetu yapeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zulfa. Yani walikuwa wanajikurubisha kwenye vitu kwa kuomba kupitia vitu fulani, ili vile vitu ndo vipeleke ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni katika shirki kubwa. Kwa nini unamuomba Allah kupitia kitu fulani, kwamba Mwenyezi Mungu akusaidie kile kitu ndo kipeleke habari zako kwa Allah, na wakati we mwenyewe unaweza ukaomba. Kwa hiyo haijuzu kuomba ibada kama hii, haijuzu kuomba kaburi, kuomba labda jini likupelekee ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukran. Naam, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tawassul sasa ya kisheria ni ipi? Tawassul ya kisheria ambayo unaweza ukaomba jambo kupitia kitu fulani kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mfano kama ashabul kahfi, wale watu wa pangoni. Watu wa pangoni, hapana kuwaomba wale, ni mfano natoa. Walipokuwa pangoni, walipozongwa, kila mtu alizungumza haja yake, jambo lake. Ni mfano hata wewe, mfano umekamatwa sehemu fulani, sasa unaona bana, hapa sintotoka Sheikh, hapa hakuna kutoka, Hapa ndo nimekwisha. Hapa hakuna kutoka. Sasa ukakaa ukafikiria, lakini kuna katika mambo yako mazuri ambayo umeshawahi kutenda, kuna jambo lako ambalo ulitenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukalikumbuka lile jambo, alafu ukamwomba Allah kupitia lile jambo. Sisi vijana mathalani, ulikuwa na demu ndani, binti lakini ule binti ukamsalimisha, ukamwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ili jambo la kumwacha huu binti, sasa unajikurubisha kwa Allah kupitia lile jambo, unamwambia Allah, Allah, siku fulani nilikuwa na msichana fulani, lakini nikakuhofu wewe Allah, nikamwacha huyu binti, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo hicho ambacho nilichokifanya cha kumwacha huyu binti, sikukuasi Allah, na kuomba uniwezeshe jambo hili, niwafikishe kwenye jambo hili kupitia ibada hii ambayo nimeacha, nimefanya kwa ajili yako, basi Allah na kuomba uniwezeshe niepukane na majanga haya. Unamuomba Allah kukupitia jambo jema ambalo ulilofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu alikuwekesha amana yake bana, milioni 100. Ukapigwa na krize Sheikh, watoto njaa, lakini haukushika hata kidogo. Ukamwambia Allah, hili jambo nililiacha kwa ajili yako Allah, na kuomba kupitia jambo hili jema ambalo nililifanya kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu nisaidie hili jambo, nifanikishe katika haya mambo. Hiyo ndo tawasuli ya kisheria. Sijui kama imeeleweka hapo. Hiyo ndo tawasuli ya kisheria. Allahumma salli bi dhati. Au kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi asma'illahi wa sifati, kumuomba Mwenyezi Mungu kufanya tawassul kupitia majina yake na sifa zake, kumuomba Allah. Mfano unaomba dua zako, Kuna dua zako ambazo labda unazitaka, labda umekwenda sehemu kuomba ajira, au labda unanuia kwenda sehemu kuomba ajira hivyo, lakini sehemu ile ni pagumu Sheikh. Unaamka usiku unamuomba Allah kupitia jina ya Mujibu, kupitia sifa yake ya Mujibu, ya Mujiba da'wa. Unamwomba Mwenyezi Mungu, ye Allah, na kuomba kupitia jina lako litukufu hili, na kuomba jambo langu hili nirahisishie kupitia jina la Allah. Alafu unalitaja lile jina lake ambalo unalikusudia, ya Razzaq, ewe mtoa riski, na kuomba kupitia jina lako hili Razzaq, na kuomba nisaidie ili nikienda sehemu fulani nikisema tu anisikie. Hiyo ndo tawasuli ya kisheria. Nikienda sehemu fulani nikisema tu wanisikie hapo hapo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake atakujibu dua yako. Kama kisa alivyosema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Watapokuuliza ewe Bwana Mtume Muhammad waja wangu kuhusu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambie mimi niko karibu nao, mimi ni tayari kumjibu kila yeyote yule ambaye anayeomba, anafanya maombi kwa ajili yangu, kuniomba kwa kujikurubisha kwangu, mimi nitamjibu. Sasa kwa hiyo haijuzu kuomba kupitia kitu fulani, labda hichi kitu niombe ili ndio kinipeleke maombi yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo hilo halijuzu. Kuna watu ambao wanafanya tawasul kupitia jah ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ama tawassul bijahi rasul sallallahu alayhi wasallam kaqaulika ya rabbi bijahi Muhammadin ishfini, kusema kuomba shifa kwa kupitia jina la mtume, hii ni bid'a Sheikh, haijuzu. Tawassulu hii kisheria haijuzu. Lianna sahabata lam yafaluhu, kwa sababu masahaba wanafunzi wa mtume hawakufanya hayo. Kwa hiyo jambo ambalo alitojuzu kwa wanafunzi wa mtume na kwetu alitajuzu. Na ndio maana tunasema tunapenda kuwaambia watu wa maulidi rasul, watu wa kufanya maulidi, haya mambo hayajuzu, kwa sababu maadamu kwa wanafunzi wa mtume hivi sisi tunaweza kuwa na mapenzi kuwashinda masahaba kiakili tu. Mimi na wewe tunaweza kuwa na mapenzi kuwashinda masahaba, kumshinda Abu Bakr, kumshinda Umar. Aya, tuache wale masahaba vigogo, masahaba tu wa kawaida wakina Bilal, wallahi hatuwezi kuwa na mapenzi kuwashinda hao jamaa Sheikh. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliwaridhia pepo wangaliki duniani Sheikh. Au walikuwa na mapenzi makubwa kwa mtume kiasi kwamba hata kwenye vita walikuwa wakipigana vita, baadhi yao wanajikinga ili mishali isimpati bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na mapenzi. Sasa sisi tuko na yale mapenzi ya kinafiki, tunamnafikia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tunampenda mtume. Mtu anaimba anampenda mtume, ukimtazama kidevu Sheikh amekiparua chote. Chambu cha shekhe wetu Shekhe Yusuf, kidevu kama yai. Allah mrehemu mzee. Sasa tuko na mapenzi ya unafiki kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa jambo alikuthibiti kwa masahaba na mtume sallallahu alaihi wasallam anasema karne bora ni karne tatu, akasema karne yake yeye aliyomo ndani yenu, kisha karne ya baada yake, ambayo karne ya baada yake ni nani? Ambaye alitawala baada yake ni nani? Abu Bakri Siddiq. Zile karne tatu zile za vigogo ni bora Sheikh, kisha ndo zingine za kufuatia. Sasa hizi karne bora hawakufanya haya Sheikh, vipi kwetu yatajuzu? Kwetu hayawezi yakajuzu, kwa sababu hata kwa wale bora hawakufanya. Adhana tayari. Ndo anaendelea anasema, walam yatawassal birrasul ba'da mauti, hawakusubutu hata kufanya tawassul hata baada ya mtume kwisha kufariki dunia, hawakuweza kufanya tawassul kupitia jina la bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha tawassulu qad yuaddi lishirki, na hii tawassuli ya namna hii kupitia jina la mtume, kusema Mwenyezi Mungu nisaidie kupitia jina la mtume, hii shekhe inaweza ikakubeba kwenye shirki kubwa. Je, inajuzu kuomba dua kwa kupitia fulani? Ndo ile ile ambayo tulikuwa tunaizungumzia, kuomba dua kwa kupitia mtu fulani, yani mtu awe wasita. Sijui mnasemaje kwa Kifaransa? Mediateur, awe wasita, inajuzu? Haijuzu Sheikh. Ndo ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi, watapokuuliza waja kuhusu waambie mimi ni karibu. Bimaana wakitaka kuniomba waja waniombe moja kwa moja, wasipitie kiumbe fulani kwamba sisi tunamuomba Allah kupitia mtu fulani ndo atufikishie maombi yetu kwa Allah. Hapana, ukitaka kumuomba Allah muombe yeye mwenyewe moja kwa moja na Allah atakusikia bila shaka. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka nyie mnamuomba ambaye anakusikieni na yuko karibu nanyi, wa huwa ma'akum, na yuko pamoja nanyi. Kwa hiyo msiombi kwa kupitia fulani ndo akufikishieni maombi yenu kwake. Muombeni yeye mwenyewe moja kwa moja.
Tukagusia tena na kusema kwamba je, inajuzu kuomba dua kwa kupitia fulani? Inajuzu kumwomba mtu mja, kumwomba haja ambaye yuko hai, eh? Kuomba jambo kwa mtu ambaye yuko hai inajuzu kuomba, eh? Naam, inajuzu. Mfano,
Unamuomba mtu msaada, unamuomba msaada wa mnisaidie na njaa.
naam, mfano kumwomba mtu msaada, nisaidie, niko na njaa. Ili ombi la hivi ni ombi gani hili? Ombi la hivi ni ombi gani? Si ombi la nini? Naam? Ili ombi la sio ombi la kiibada, inajuzu. Eba nisaidie kitu fulani, labda nina shida nyumbani, watoto. Ili ombi la hivi sio la kiibada, ni ombi la kawaida. Unaweza ukamwomba rafiki yako, ndugu yangu, eba ndugu yangu nisaidie kitu fulani. Ilo ombi la hivyo sio la kiibada. Lile la kiibada ndo haijuzu. Labda mtu kusema eba na ndugu ya fulani ni ruzuku, fulani ni ruzuku. Ili ni la ibada moja kwa moja. Sheikh. Mwenye kuruzuku ni nani? Allah. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Naam.
Mfano kama umemwambia mtu kwamba niombee dua kwa Mwenyezi Mungu anijalie kitu fulani, haijuzu hiyo.
Kufanya
Yaani waniombee dua bana, mimi hata kufanya mtihani, lakini niombee dua Mwenyezi Mungu aniwezeshe kuweza mtihani.
niombee dua kwa Allah. Inajuzu. Bana niombee dua kwa Allah aniwafikishe. Unamwambia hata ndugu yako katika dua zako unitaje na mimi unikumbuke, kama vile tunavyokuwa tunawaambia hata mahujaji, bana ukifika pale kwenye Al-Kaaba uniombee dua na mimi mwaka huu nioe. Inajuzu kumwombea mtu dua yoyote ambayo ni dua ya kheri, kama kumwambia mfano jazakallahu khair, hiyo ni dua. Mwenyezi Mungu akuwezeshe upate kitu fulani, ni dua, inajuzu kuomba hivyo. Kwa hiyo tawassul ambayo ni mamnuu, ni marufuku, ni kuomba maiti, labda kuomba haja zako, kuomba maiti, makaburi. Hizi ndo tawassul ambazo hazijuzu, kama huwa waqi'u al-yawm, kama vile ilivyokuwa leo. Unaona Sheikh anazungumza mambo ambayo yako hivi sasa, watu wanaomba makaburi. Shirki ni mbaya Sheikh, wallahi shirki itawafanya watu wengi waingie motoni. Watakaa motoni pamoja na kina Abu Lahab na kina Firaun. Wa huwa shirkul akbar. Kuomba kupitia hivi, hiyo ni shirki kubwa Sheikh. Kuomba haja zako fulani makaburi, hiyo ni shirki kubwa. Kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka. Usiombi kinyume na Mwenyezi Mungu, usiviombi kinyume na Mwenyezi Mungu vitu ambavyo kimsingi haviwezi vikakunufaisha wala haviwezi vikakudhuru. Hivi jini kweli anaweza kumdhuru binadamu? Jini anaweza kumdhuru? Naam? Naam, jini anaweza kumdhuru binadamu? Aje mfano?
Unaweza kuona mtu kama barabarani kafika kitu na kupitua tu, zinakuwa ni jini
Wewe utajuaje kama ni jini? Kitu kimekupita utajuaje? Unajuaje kama ni jini? Wenda ni ugonjwa uko nao. Kifafa kinakupitua, utajuaje kama ni jini? Sababu ni kitu ukioni. Utajuaje kama ni jini? Inajuzu. Jini anaweza kumdhuru, kumnufaisha mtu au kumdhuru. Anaweza? Hawezi.
Majini anawazuru watu sana.
Jini anaweza akakudhuru kwa idhini ya Allah, kama Mwenyezi Mungu ameshakupangia mtihani huyo. Lakini kwa kufanya madhara yeye kwa dhati yake jini, kwamba mfano akupangie kifo wewe, kama Allah hajakadiria au hata afanye aje, haiwezekani. Vile vile hata binadamu wenzako anaweza akakudhuru, lakini kwa idhini ya Allah. Mathalani Allah ameshapanga tu bana fulani atakufa kwa kupigwa masase na fulani, bimaana Allah kile jambo ameshalikadiria.
Lakini si kwamba yeye ndo uwezo huo wa kufisha yeye anao, ule mwenye kupiga masasi. Hapana, ile yeye ni sababu tu, lakini Allah tayari yeye anakuwa ameshakadiria bwana fulani atakufa kwa kupigwa masasi. Kwa hiyo anamtumia fulani iwe ni sababu. Tafadhali. Naam. Kwa hiyo kisomo chetu cha leo kilikuwa ni shirki ndogo. Tukasema shirki ndogo, tukatoa mfano wa kwanza ni mfano upi? Aria. Aria tukasema maana yake nini? Naam. Kufanya jambo lolote la kheri la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili watu wakusifie sifie. Waseme bwana fulani anatoaga pesa sana, fulani anaswali sana, fulani ni mtu wa kufunga funga sana. Yaani unafanya kitu kwenye roho yako si kwa ajili ya Allah, ili tu watu wakusifu. Hiyo ni shirki ndogo, Sheikh. Haupati chochote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume, jambo ambalo nalichelea umati wangu mimi ni shirki ndogo, watu kufanya ibada ili wapate sifa, watu kufanya ibada ili wasifiwe na wakina fulani. Kuna mtu anafanya ibada kwa sababu tajiri wake anamchelea tajiri wake, anamhofia tajiri wake. Hiyo ni shirki. Akimwona tajiri wake yuko kule, na yeye anakwenda mstari wa kwanza, swafa ya kwanza, ili tajiri huku nyuma amuone kama naye amefika. Sheikh, hiyo ni shirki Sheikh. Unaingia katika shirki ndogo, ria, unafanya ibada boss anione. Sasa huyu akikuona atakulipa nini? Bosi hana moto, hana pepo, isipokuwa ni kunafikiana tu, uongo. Kwa hiyo yote haya hayajuzu, na mwenye kufanya haya anapata dhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema jambo lingine ni watu kuwapa kwa ajili kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili halijuzu kumwapa mtume wa nabi. Kule Egypte niliona wa Egypte wanapenda kuwapa wa nabi, wa nabi, kuwapa jina la mtume hayajuzu. Ambaye anaapiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa mwenye kuwapa kwa viumbe ni yeye mwenyewe tu Allah. Tukatoa mfano wa laili idha yaghsha washamsi wa duhaha, ye mwenyewe Allah ndo anawapia, iko na ruhusa, ye mwenyewe kajipa ruhusa ya kuwapia viumbe wake tu, lakini wewe kiumbe unatakiwa uwape kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas au kusema laiti isingekuwa fulani na fulani, yote hayajuzu. Laiti usingekuwa Allah na fulani haijuzu, bali useme laiti isingekuwa Allah na fulani kwa kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndo itajuzu. Katika jambo la kuapa Mwenyezi Mungu akaweka msisitizo akasema, kul bala wa rabbi latub'athunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa, sema ewe Bwana Mtume Muhammad, anaapa kwamba bila shaka yeye ndo ana uwezo wa kuwafufua viumbe siku ya Kiyama. Wallahi watafufuliwa. Na katika mambo ambayo mengine ambayo tumeanguka kwayo ni kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka tukachupa mipaka, kama jinsi wanavyofanya ndugu zetu wa Maulidi. Wanamsifu Mtume mpaka wanampeleka kwenye cheo ambacho sio cha kwake sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, qul innama ana basharun mithlukum, anaambia sema, waambie ewe Bwana Mtume, mimi ni kiumbe kama mfano wenu nyie.
Isipokuwa tofauti yangu mimi na nyie, yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Allah, Mtume anathibitisha, anasema kwamba tofauti yake yeye na viumbe na sisi ni nini? Ni wahi tu. Lakini mtume ni binadamu kama sisi. Tofauti yake yeye mtume ni kupata wahi. Kuna vitu mtume yeye anavionaga, si hatuwezi tukaviona. Mtume ameshaona pepo Sheikh, si hatujaona. Mtume ameshaona moto wa Jahannam live, sisi hatujaona. Kuna vitu ambavyo mtume ni kwa mtume tu, lakini kiubinadamu mtume ni kama sisi. Alizaliwa kama sisi, isipokuwa yeye ni wahi. Ndio kitu ambacho cheo cha mtume ambacho anatuzidi sisi, yeye anafunuliwa wahi. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na mtume. Kuna vitu ambavyo anafunuliwa, anaambiwa kabla yetu sisi hatujavijua, mtume tayari anakwisha vijua. Ndio tofauti yetu sisi na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema katika maneno yake, la tutruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam, msichupi mipaka kwa kunisifu, kwa kunimadih. Mtume anakataa asisifiwi kama jinsi walivyomsifu manaswara wakachupa mipaka Isa ibn Maryam. Walimsifu aje? Walimsifu kwamba ni Mungu. Wamechupa mipaka kwa kumsifu Isa ni Mungu. Na ndio maana hata sisi Sheikh, hata kama ni tajiri wako, jitahidi sana, hata ukiwa na msifu, msifu kinafiki Sheikh. Ukiwa na msifu sifu sana, wallahi unaweza ukatoka nje ya mipaka ya sheria kwa sababu ya kutafuta ugali. Kuna mtu anamsifu tajiri mpaka anampatia vyeo ambavyo tajiri hana kwa sababu ya ugali. La haula. Kwa sababu ya kutafuta ugali unampa mtu vyeo ambavyo hana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akasema watu wasichupi mipaka kwa kumsifu kama jinsi walivyomsifu manaswara Isa ibn Maryam, wakamuita Mungu, wengine mtoto wa Mungu, wakampatika sifa ambazo zingine hana maskini. Fa innama ana abdun, ndo Mtume anasema bila shaka mimi ni binadamu, ni mja wa Allah, mimi ni kama nyie. Faqulu abdullahi wa rasulu, semeni mja wa Allah na mtume wake. Unasikia? Mtume anakataa tusichupi mipaka katika kumsifu. Na ndio maana katika hata mikadima yetu tunapenda kusema wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu. Hatuchupi mipaka. Tunashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na tunashahidilia kwamba Mtume Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Basi tusizidishi hapo. Kwa sababu ukizidisha hapo ni hatari. Utakuja kumsifu mtume ukatoka kinyume, ukaenda kinyume na sheria. Kama vile vitabu vya maulidi ukivisoma, kuna vitu vingine wamempachika mtume Sheikh, wala vyeo vikubwa ambavyo vinafikiria cheo cha Mungu, wakampachika mtume kwa sababu ya kusifu sana. Kuna kitabu kinaitwa Wasila Tushafi. Wasila Tushafi, watu wa maulidi wanakijua. Nakumbuka hata si wakati tulikuwa tunasoma Kadiria hapa, tulikuwa tunapelekwa huko manani makatia Aziatike kwa wale Wahindi, tunasoma Wasila Tushafi. Tulikuwa hatujui kitu maskini, hatujasoma. Tuko masomo la kwanza, la pili, la tatu, hatujui chochote. Kumbe kuna baadhi ya maneno yengine ni shirki ambayo haifai kuyatamka. Tukienda huko katia Aziatike, tukisoma Wasila Tushafi, tukipewa na ubwabwa wetu, tunatosheka, tunarudia mambo kuishi. Allah atusamee. Tulikuwa hatujui kitu. Baada ya kusoma ndo tunakuja sasa kugundua kimoja kimoja. Angalia ya maneno. Kumbe tulikuwa tunakwenda kinyume. Maneno yako kinyume na sheria. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha kwamba tusimsifu sifa ambazo yeye hana, Sifa ambazo yeye hakututajia wala Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa tuseme tu kwamba yeye ni mja na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manaswara wameanguka kwenye mitihani kwa sababu walimsifu sana Isa, wakamuita Mungu, kwa sababu wanaponya, wamoja wakamuita mtoto wa Mungu, wakampa sifa nyingi sana, wakajikuta wameanguka kwenye huyo mtihani. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na hali kama hii. Naam. Mada ambayo tutaisoma wiki ijayo, labda ningeigusia tu kidogo, lakini wiki ijayo ndo tutaisoma zaidi, ni mada ya aljihadu walwalau walhukm. Mada ya jihadi, mada tete hii. Mada ya jihadi. Tutayasoma mada ya jihadi kwa sababu masikitiko makubwa, vijana wetu wengi, kuna vijana ambao wengine hapa tuliwakosa, walikwenda Somali kwenda kujiripua. Vijana wengine waliitwa tu waende sijui Kenya kuungana Al-Shabaab, hawajui chochote maskini. Imani inampanda, anakwenda kujiripua, anasema yuko katika fisabilillah. Ya akhi, nani alikwambia hayo mambo? Mmeyasoma, mmeyatoa wapi? Wanakuja watu wa hamasa, wanawachukua vijana wetu, wanakwenda wanawafundisha mambo ya kujilipua. Kwanza kujilipua kwenyewe, ukijilipua unakufa, unaingia motoni. Ndio muwafikishie hizi habari. Muislamu yoyote atajilipua, akifa anaingia motoni. Wallahi wa billahi. Haijuzu Muislamu kujiua, kujitoa nafsi Muislamu haijuzu kisheria. Sasa anakuja watu ambao wako na hamasa katika dini, hawajasoma dini, hawajasoma sheria vizuri, wanakuja wanachuchulia vijana, wanakwenda Somali. Vijana wetu wengi baadhi walifia Somali na mpaka hivi wengine hatujawaona. Kwa hiyo hii mada inshallah tutaisoma na tutasoma ni namna gani mtu anatakiwa kuishi na viongozi wa dola. Kama tunavyoona kwenye mitandao baadhi ya mashekhe ambao tunawaita mashekhe, unakutana shekhe anasimama kwenye mimbar anamtukana kiongozi wa nchi wa dola. Shekhe yote haya yajuzu kisheria. Anasimama kwenye mimbari anamtukana na ni kiongozi wa nchi, haijuzu. Fulani ni kafiri, sijui fulani huyu pumbafu, yote shekhe hayajuzu. Hii sheria, Uislamu ulitupangia sheria, tusivuki, tusiendi kinyume na sheria. Zama za Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, kigogo miongoni mwa wale vigogo wanne, zama zake zilikuwa ni zama za fitna, zama ambazo watu walikuwa naitakidi kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu. Walikuwa naitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Zama za Abu Hanifa alipata mitihani zama zake. Watu walikuwa wanamjia wana viongozi wa zama zile, wanamwambia bana, waambie watu wako kwamba Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani si maneno ya Mungu. Abu Hanifa anakataa, akikataa anaishia jela. Alafu sasa watu wa hamasa, jazba, walikuwa wanamfuata Abu Hanifa, wanamshawishi, wanamwambia bana, tufanye maandamano. Abu Hanifa anasema hapana, fanyeni subra. Na huu ndio Uislamu. Hata kiongozi mathalan, kiongozi yoyote hata akikudhulumu, kiongozi ambaye anatawala dola, hata akiwadhulumu, msitoki kumfanyia maandamano, haijuzu kisheria. Utasikia baadhi ya watu ambao wako na hamasa, nadhani mmeona hizi fujo ambazo zimetokea duniani kote. Utasikia baadhi ya watu wa hamasa, Saudia ni bibaraka bana, Saudia isemi chochote, Saudia inakaa kimya. Saudia iseme nini? Saudia itasema nini wakati wanawaambia muheshimu viongozi hamtaki? Mmeziona nchi ambazo ziliharibika, nchi za Kiislamu. Mwa mnajua sababu gani? Ni sababu ya kuto kuwatii viongozi. Kwa hiyo Baadhi ya watu wanatoka wanawashawishi bana, huyu kiongozi wenu wa magharibi, wanawaambia huyu kiongozi, kama ilivyokuwa Libya, tulizungumza siku ile hapa, ilivyokuwa Libya, wa magharibi wanawashawishi wa Libya, bana, huyu kiongozi wenu Gaddafi ni mtu mbaya sana, kwa hiyo mumtoe hapo na nyie mtawale, kila mtu ajitawale, kwa sababu tayari walikuwa wameshawachochea. Hatima yake ilikuwaje? Wakamkamata kiongozi wao wakamfanya nini? Wakamuua. Ehe, baada ya kumuua, yale ambao waliahidiwa waliyapata. Si Libya iliharibika mpaka leo? Ni kwa sababu gani? Kuto kumtii kiongozi. Kiongozi hata akiwa dhalimu, mbaya, maadamu hajafanya ukafiri wa wazi, maadamu angali katika daira ya Uislamu, basi tumtii, tumfanyie subra. Haya ndio maelekezo ya dini, tumfanyie subra, kwa sababu tukifanya khuruj, tukifanya midhaharati, maandamano kwa ajili ya kumtoa kiongozi, natija yake nini? Natija yake nani? Watu watakufa. Si mliyaona hata katika nchi yetu haya, si mliyaona? Uongo kweli? Sheikh, ona dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo inachunga maslahi ya dunia na akhera. Sheikh, mliyaona hapa hapa kwetu nchini, mliyaona. Ewa, na kiongozi atoki kwenye madaraka. Kwa hiyo acheni kufanya maandamano dhidi ya kiongozi, mfanyeni subra mpaka pale ambapo atatosheka, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu ameshampangia. Lakini mkisubutu kumfanyia maandamano kiongozi, natija yake mliiona hapa, walikufa watu ambao hawana hatia. Sasa Uislamu huwa unachunga haya mambo yote. Sawa, vijana ambao wako na jazba, wiki ijayo tutazungumza kwa urefu, wana jazba ya jihadi, wallahi wakae chini wasome. Wakae chini wasome kwanza, wasome jihadi. Jihadi imegawanyika sehemu ngapi? Wasome kwanza, wasiendi kujilipua mabomu eti wanajilipua kwa ajili ya dini. Shekhe, ukifa unaingia motoni, hapo hakuna dini shekhe. Ukifa unaingia motoni. Kwa hiyo kwa kumaliza tu, inshallah ndo mada yetu ambayo tutaizungumzia wiki ijayo, mada ya jihadi na namna gani ambayo tutaishi na viongozi wa dola, tutaishi nao namna gani, ndio itakuwa mada yetu insha Allah ya wiki ijayo, Allah akituwafikisha insha Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kama kuna mtu yuko na swala aulize, alafu tuswali insha Allah. Naam.
Na mimi niko na swali kuhusiana na riya.
Yeah.
Na kwa mfano mimi na maanake nataka nitoe sadaka, nafanya maanake natia nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nachukua sadaka zangu naenda kuwapa maskini, alafu huku namchukua mtu ananichukua video, alafu kisha zile video naziposti mitandaoni ili nihamasishe wengine waone kile kitu ambacho ninachokifanya.
Ah. Ndio. Ndio. Ilo na hii ni fitina ambayo leo kwa sasa kutokana na dunia ambayo ni dunia ya teknolojia, watu kutoa misaada wanakuwa wanapiga mapicha. Mtu anatoa misaada selfie, anampatia nani kopo la mafuta, selfie, anapiga selfie. Ushaona? Shekhe, ikiwa kwamba nia yako unafanya hii ibada ili watu wakuone wakusifu, shekhe, haupati chochote. Yeah. Haupati chochote. Innamal a'malu binniyati, shekhe. Mwenyezi Mungu anamtazama mja kwa nia yake, anafanya hili jambo kwa sababu gani? Ikiwa kwamba nia yako ni kutaka labda ndio kuhamasisha watu watoe, alhamdulillah. Lakini nia yako ikuwa kwamba bana watu wanione natoa sadaka nini, shekhe, haupati chochote. Na dunia kileo kwa kweli imejaa utapeli, na hata baadhi ya ndugu zetu ambao wanatuma misaada yao anatoa sharti, sio vibaya. Mfano kama mtu unatuma msaada sehemu, unataka ule msaada wako kwa nafsi yako itulie, sababu watu siku hizi tumeshakuwa matapeli. Mtu unampa milioni 10 shekhe, atakufanyia mambo ya ajabu. Tumeona hata mwezi wa Ramadhani hapa karibu shekhe, mwezi wa Ramadhani mtu kapewa, mmoja miongoni mwa ndugu zetu Kapewa mamilioni Sheikh, mamilioni alete msaada. Allah muongoze na tuongoze na sisi. Mamilioni analeta msaada Sheikh, anawaletea watu msaada, mchele ambao hata kuku hawezi kuula. Subhanallah. Mnajua nani wanaitagaje ule mchele? Sio hata bwenge Sheikh. Kuna ule mchele mchafu mweusi, mchele mchafu mweusi. Wallahi Sheikh, ndo alileta eti anawapa watu misaada, alafu anashurutisha ewa napiga na mapicha. Sheikh, Mungu atunusuru. Haya mambo yatatuingiza motoni. Unawafanyia watu khiana. Sasa mtu ukitoa msaada, labda fulani amekupa msaada wake, anataka msaada wake auone umefika, roho yake irizike, sio vibaya. Muoneshe, na hiyo ni kujitengenezea uaminifu. Ni moja miongoni mwa kujitengenezea uaminifu. Anakupa msaada wake milioni 10, bana nataka unipelekee Buterere, nunua michele peleka Buterere, na, nione na picha. Ukifanya hivyo anataka roho yake irizike, sio vibaya. Na kama akikuamini kwamba utafikisha khairan ni sawa, bila hata kupiga mapicha. Lakini Sheikh, hili jambo litatuingiza motoni wengi. Huyo jamaa alileta mchele ambao kuku hawezi akala Sheikh, mchele mweusi, mtu amepewa mamilioni. Allah tunusuru. Naam. Naam.
Kwa kusoma swala la shirki ndogo kuhusu mtu wa kuomba dua kupitia kitu kingine, kwamba hiyo ni shirki ndogo, ila kuna baadhi ya wengine wanakutana anaomba dua kupitia labda mwezi mtukufu wa mwezi, naomba unijalie kitu fulani, hiyo ni shirki. Au kwa baraka za siku hii ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu naomba unijalie kitu fulani, na yeye
Anamwapa Mwenyezi Mungu kupitia jambo fulani.
muomba na kuomba kwa baraka za siku.
Hiyo ni tawasul, ndio ile ambayo tulisema mtu anafanya jambo labda umebanwa sehemu, kama walivyokuwa ashabul kafi walipozongwa, kila mtu akaanza kutaja mambo yake. Mwenyezi Mungu, siku fulani hivi na hivi. Na wewe tukatoa mfano wewe na msichana dem. Dem ndani Sheikh. Nasema dem kwa sababu ndo lugha ya vijana. Ukamsalimisha ule demu ukamwacha. Sasa unapata tatizo, tatizo ligumu. Umeshaona? Sasa ile tatizo unaona bana, ili bila kumkimbilia Allah bana hakuna msaada wowote. Alafu ukakumbuka kwamba hili jambo liliacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, siku fulani nilikuwa na msichana lakini nikakuhofu wewe Allah, kupitia kitendo hichi ambacho nilichokifanya cha kumwacha huyu msichana, na kuomba nijalie baraka katika jambo hili, nijalie nifanikishe katika jambo hili. Hamna shida. Hamna tatizo lolote. Naam.
Nilikuwa naulizia kuna baadhi ya watu
Hadithi yako nitakujibu wiki. Naam.
ambao huwa wanafanya jambo la matambiko na wanahisi kuwa hilo jambo ni sawa. Wakisema kwamba ndani ya msonge ndio wanafanya matambiko, kwamba kuna vyakula vitawekwa pale, kwamba wazee fulani waheshimiwa waliokufa watatumia hiki chakula na tunaomba tuondoshe matatizo katika familia.
Hiyo ndo shirki kubwa sasa. Hiyo ndo shirki kubwa, kufanya matambiko. Wazee wetu Allah wasamee na warehemu. Walikuwa nafanya hayo, wanaandaa chakula, wanakwenda majumba ya misonge, wanaanza kuomba, tunaomba hichi chakula hivi na hivi, wanaomba kupitia mizimu. Hiyo ndo shirki Sheikh, haijuzu Sheikh, hiyo ndo shirki yenyewe. Mnaomba kupitia mizimu, mnaitakidi kwamba kile chakula mizimu ndo atakitumia au majini. Hiyo ndo ile shirki kubwa sasa. Haijuzu.
Mimi sijaelewa au nani vizuri. Nimesema kwa baraka za mwezi huu Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie jambo langu fulani. Je, ni shirki hiyo au inajuzu?
Nilikwambia inajuzu.
Inajuzu.
Na kuomba nijalie taufiki kutokana na utukufu wa mwezi wa Ramadhani huu, na kuomba Allah najikurubisha kwa jambo hili, nijalie hili jambo nilifikie.
Naam, unasema?
Nauliza, je, inajuzu kufanya tawassul mara mbili, yani kitendo ukifanya mara moja, lakini ukipata matatizo mara zaidi ya mara moja, mara moja, mara mbili au mara tatu,
Kufanya tawassul kwa nani?
kwa kitu kitendo kizuri, bi amali salih, kitendo kimoja lakini kizuri.
Bi amali salih. Unakifanya hata mara laki. Unakifanya fanya. Kufanya tawassul kwa kitendo kizuri hata mara 100 na zaidi na zaidi. Malengo yako ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tushie hapa, na wiki ijayo insha Allah tutagusia jihadi kama sisi tulivyozungumza, na nitapenda wale vijana wa hamasa laiti wangekuwa hapa insha Allah tukajadiliana nao kidogo hii mada ya jihadi, mada nzito sana, itakuwa ni bora zaidi insha Allah.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.